Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil haqqi sayyidil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikhwania fillah, ndugu zangu mnaonifuatilia, leo nataka tuzungumze mada adhim, mada kubwa, mada ya tukio lililoko ndani au mbele yetu, tukio la saum ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ni moja katika nguzo zilizomo katika nguzo za Uislamu. Lakini pia saumu ya mwezi wa Ramadhani ni moja katika chombo kilicholetwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kutengeneza nafsi za wanadamu na kutengeneza afya za wanadamu, lakini pia kupata sababu za watu kumjua Mola wao na kukutana na pepo tukufu ambayo Allah ameahidi kwa waumini wote watakaofanya mema. Lakini mimi leo sitoizungumza somo kifikhi zaidi kama inavyozungumzwa na baadhi ya wanachuoni wetu rahimahumullah. Leo nitaizungumza saumu na makusudio yake. Watu wengi hawajui kwamba moja katika kazi ya saumu, wanawachuoni walipoeleza kwamba maana saumu ni al-imsak, kujizuia. Wengi wao hawajafahamu kujizuia katika mazingira gani, na ndio maana kama tulivyoeleza mwanzo kwamba lengo la saumu ni mtu kumbadilisha, kumfanya kuwa mcha Mungu, la'allakum tattaqun. Lakini kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye Ramadhani mpaka wanatoka, vile walivyoingia ndivyo wanavyotoka. Kwa nini? Maswali haya ambayo watu wengi wanajiuliza vichwani mwao, kwa nini Ramadhani imekuwa haiwatengezi watu kama Allah alivyokusudia, la'allakum tattaqun. Eleweni kwamba Allah anapotumia neno la'alla hana maana kwamba henda. Allah akitumia neno la'alla kwake hakuna henda. La'alla kwa Allah kwamba ni lazima iwe hivyo. Kwa hivyo aya yenyewe inatueleza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, enyi mlioamini mumefaradhishiwa, mumeandikiwa juu yenu kufunga saum ya Ramadhani, kama kutiba, kama walivyofaradhishiwa, ala alladhina, wale ambao min qablikum, waliokuwepo kabla yenu, lengo la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Nakuuliza wewe ambaye unanifuatilia, tokea umefunga Ramadhani za miaka 3, 4, 5, toka umeanza kuzipata za miaka 20, kuna watu wamefunga wamebahatika kuzipata Ramadhani za miaka 20, kuna watu wamebahatika kuzipata Ramadhani za miaka 40, lakini tokea mwaka ulioanza kufunga Ramadhani mpaka leo, niambie ni nukta asilimia ngapi ya uchamungu wako umepanda? Utaona kwamba wengi tuko pale pale. Kwa nini hatukupanda uchamungu? Nataka nikupe sababu ambazo ni maakul na kila mmoja akajikague, utagundua sababu ya kutokupanda uchamungu ni hizi. Wengi wanafanya baadhi ya makosa ya kibinadamu wanapokuwa wamefunga, na ndio maana hatufanikiwi kupandisha imani zetu. Sasa ngoja niingie moja kwa moja katika Vipi saumu itakupandisha imani yako? Vipi saumu itakupandisha imani yako? Njia ni hizi hapa. Allah anasema katika aya niliyotangulia kuisoma ya Suratul Baqara aya nambari 170, 183, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kama tumekubaliana kwamba maana halisi ya kufunga ni al-imsak, kujizuia. Kujizuia na nini? Yaani, kwa mfano, kufunga kuna maana ya kuzuia, kuna maana ya kuacha, kuna maana ya kujiepusha, kuna maana ya kukaa mbali na, ndiyo maana ya kufunga. Zote hizo ni maana. Sasa tukilichukua neno lenyewe kwa lugha yetu ya Kiswahili kwamba kufunga, ushawahi kuona maji yanatoka mahala, aidha bomba limepasuka au whatever, alafu mtu akaenda kufunga yale maji yasiendelee kutoka? Kwa maana kufunga ni kudhibiti kitu fulani kisiendelee, ndio maana ya kufunga. Maana nakwambia, mbona tunafunga alafu bado kuna mambo yanaendelea? Kumbe hatukuchukua maana halisi ya kufunga. Sisi tunadhani kufunga ni kustop baadhi ya mambo kwa muda ule, alafu baadaye kuyarudisha katika uhalisia wake. Hapana. Kufunga ni kuzuia mambo fulani yasiendelee kwenye maisha yako. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyazuie katika maisha yetu yasiendelee ni kama ifuatavyo. Fatana na mimi sasa. Aya ya mbele baada ya niliyoisoma, Allah anasema ayyama madudat, hizo siku zenyewe za kufunga ni siku chache zenye kuhesabika, na utaona Ramadhani inapoingia tu mosi fasta mmeimaliza, na inawezekana ikawa inamalizwa haraka kwa sababu watu kwenye miezi mingine hawako active, hawako makini kufuatilia siku, ndio maana hata ujali. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kila mtu anajua. Kuna watu ikiingia Ramadhani mosi tu wanaandika bango zimebaki 29. Yani anaandika zimebaki 29. Ramadhani ya pili utasikia zimebaki 28. Yani mtu anazihesabu katika mifumo kama hiyo. Sasa tunajizuia na nini? Kufunga ni kujizuia na mambo yako ya ada ya kawaida uliyoyazoea kuyafanya. Unaondoka kwenye hayo mazoea ya hayo mambo uliokuwa unapenda kuyafanya, unakwenda katika hali isiyokuwa ya kawaida. Mfano, nakuja sasa, mtanishangaa kwa mifano nitakayopiga. Wewe ilikuwa kila ikifika saa 1 kamili lazima ukae kwenye televisheni yako uangalie tamthilia. Sasa kufunga kuna kwambia hivi, kama ilikuwa wewe katika miezi ya kawaida ukifika saa 1 unaangalia tamthilia, sasa ndani ya Ramadhani badilisha huo utaratibu, usiangalie hizo tamthilia mwezi mzima. Sema ndani ya mwezi wa Ramadhani kuanzia mosi mpaka namaliza, sitokaa chini nikafuatilia tamthilia. Watu wanadhani labda ni mambo ya ibada tu peke yake, ndio maana tunafeli, kwa sababu tunatakiwa hata yale mambo yetu ya ada ya kawaida tuyabadilishie mfumo. Kwa badilisha mifumo yako ya maisha yote. Ukibadilisha mpaka ukiondoka kwenye Ramadhani, tayari wewe unaishi kwenye mfumo mpya, sio tena addicted wa maswala fulani. Kwa mfano, wewe ulikuwa huwezi kukosa kuangalia game za mpira, iwe Simba na Yanga, whatever itakavyokuwa. Unasema ndani ya mwezi huu Simba na Yanga wakicheza sitoangalia mpira. Wewe ndo unafunga. Nadhani mtakuwa mnanielewa ndugu mnaonifuatilia. Ikitokezea wewe ulikuwa na kaida kwamba mimi kila ikifika siku ya Ijumaa lazima nyumbani kwangu papikwe pilau au biriani. Ikifika saumu siku ya Ijumaa, ukimwambia mkeo leo tuleni iftari ya pilau au biriani kwa sababu leo Ijumaa, wewe hujafunga.
Sina maana kwamba huna saumu, la, lakini namaanisha hujaingia kwenye maana ya kufunga. Kumbe unatakiwa ufanye hivi. Mke wangu, si kawaida kila Ijumaa tunakula biriani na pilau. Ijumaa ya leo tuleni mihogo. Na kufunga ili kubadilishe nafsi, kwa sababu lengo ucha Mungu ni jambo la kiroho. Kwa hiyo ni nafsi tunaizungumza. Na nafsi namna ya kuitia adabu. Nafsi namna ya kuitia adabu ni kuikatalia katika baadhi ya mifumo yake iliyoizoea, ndio utaweza kuishinda nafsi. Kwa hiyo wewe ikitokezea umetamani chakula fulani wakati upo kwenye saumu mchana, ukikitamani kile chakula, pika chakula mbadala. Yaani usitumie kile ulichokitamani, pika chakula mbadala. Hapa namkumbuka bwana mmoja alikuwa ni mtu mkubwa na pesa nyingi sana. Siku hiyo nafsi yake ilimwambia, leo nimetamani kula wali na nyama ya mbuzi. Basi akawaambia watu wake, hebu nitafutieni mbuzi mzuri. Akatafutwa mbuzi, akachinjwa, tengenezeni huyu, mtengenezeni roast huyu, mtengenezeni kubanika huyu, kuchoma. Basi ikatengenezwa nyama, pikeni wali mzuri, kapikwa wali mzuri. Ulipofika muda wa kula, akaweka vile vyakula pale, wali, si kuku, si nini pembeni. Akamwambia mkewe, nisongee ugali na dagaa kauzu. Mkewe akashangaa, leo unataka kula vipi? Akasema nisongee. Alivyosonga ugali na dagaa kauzu vikaletwa pale mbele, akaanza kula huko anauambia wali na mbuzi kwamba leo naitia adabu nafsi yangu. Nafsi imenilazimisha kutaka wali na mbuzi. Wali na mbuzi huu hapa, lakini wewe nafsi hutokula leo, utakula ugali na dagaa. Kwa hiyo akawa anakula ugali na dagaa, ameitia adabu nafsi isile wali na mbuzi. Sasa na wewe ili ufaulu, nafsi yako iweze kuwa hai na ipate uchamungu, zile ada zako badilisha. Ukitamani leo nataka nile futari fulani, ile unayoitamani icancel, kula futari nyingine. Shauri yenu, mimi natoa wazo. Ukiniambia haiwezekani tunatamani, ndio maana hatufaulu sasa, kwa sababu hatuzitii adabu nafsi zetu. Hebu tuzitie adabu nafsi zetu, tuzifundishe kwamba kuna wakati tunatakiwa vile tunavyovipenda tuvifanyi. Ndio maana Allah amezuia mchana kutwa tusile. Kwa nini? Anajua ndani kwako una chakula umeweka stock, umejaza, lakini utavichungulia tu. Kwenye friji lako kuna maji baridi, utayatazama tu. Sasa kama hivyo ndivyo, basi twende kwenye mfumo huu, utaona. Na huu mfumo tunaupata wapi? Sikiliza Allah anavyotoa maagizo sasa hapa kwenye hizi aya ninazosoma hapa. Ayyama madudat, tunaanza namba 1. Faman kana minkum maridha. Sikiliza, Allah anasema kwenye hii saumu, yule atakayekuwa mgonjwa kwenu nyinyi, au ala safarin, au mtu huyo yupo kwenye safari, faiddatun min ayamin ukhra, atabadilisha, asifunge, badala yake ale, na atakuja kutimiza katika masiku yajayo. Unajua hapa tunapata nukta gani kwa yale niliyosema mwanzo? Iko hivi, kikawaida mgonjwa na msafiri ni watu wasiopenda kula. Yaani mtu akiumwa huwa hapendi kula. Mtu akisafiri huwa hapendi kula kula sana. Ni wachache sana wenye tabia ya kuwa wanasafiri afu wanakula kula ovyo. Lakini wasafiri wengi huwa wanaogopa kula kwa sababu mbalimbali, kwa sababu uko safarini, unaweza ukajikuta umekunywa maji sana, umekula chakula ukabanwa na haja, na uko kwenye mabasi ya watu, hawezi kukusimamishia. Kwa hiyo kuna tahadhari nyingi unachukua za kutokula. Na mgonjwa pia huwa hapendi kula. Sasa Allah kwa sababu hii ni Ramadhani akaleta kinyume. Yaani nyinyi mmezoea kwamba mgonjwa na msafiri hawapendi kula. Allah anasema sasa mimi nataka mgonjwa na msafiri wale. Mbona utofauti huo? Kwa hiyo nimekwambia maana ya saumu ni kupindua ile ada yako. Kwa Allah akasema kama kawaida, kikawaida mgonjwa na msafiri hawapendi kula. Lakini Allah anasema mgonjwa na msafiri wale. Kwa hiyo anakwenda kinyume na ada, anaikhalifu ada. Kwa nini? Anatuonyesha sisi kwamba maana ya Ramadhani kushindana na nafsi yako ni kwenda kinyume na ada zako ulizozizoea. Hii inaenda moja kwa moja kuzungumza mambo mengine pia. Hata kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye Kila ikifika saa 7 mchana kwenye miezi ya kawaida lazima ulale. Badilisha utaratibu sasa, ndani ya Ramadhani usilale mchana, soma Qurani, fanya mambo ya khairati, nenda darsa. Ndio maana watu wametokea madarisi mbalimbali, nenda darsa kahudhuria hiki, yani badilika na ule mfumo wako wa ada. Kisha Allah akaendelea akasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu. Bado Mungu anaendelea kutuonyesha kwenda tofauti na ada. Anasema wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao kwamba hawana uwezo wa kufunga. Tunawajua wanawachuoni wa fiqh wamewaweka wazi, wazee ambao umri umeenda sana, hajiwezi, mgonjwa ambaye hatarajii kupona, hawa watu wanaruhusiwa kula. Sasa sisi akili zetu kawaida, mtu tukishajua kwamba jambo haliwezi anaacha kwa sababu haliwezi. Allah akasema kama mlikuwa na taratibu kwamba ukiona jambo fulani huliwezi wa unaacha, Mungu anasema sio utaratibu. Kama jambo fulani huliwezi usiliache, fanya kitu mbadala. Yaani huwezi kufanya hiki, fanya hiki. Ndio maana Mungu akasema anasema wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Umeona? Wale wasioweza kufunga wasikae tu wakajibweteka, watoe fidia kuwalisha maskini. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kusamehe tu, akasema msioweza basi msifunge. Lakini kwa nini anawashurutisha watoe fidia kuwapa maskini? So Mungu anaonyesha kwamba sisi unapokuwa umeshindwa jambo fulani kulifanya, haina maana unatakiwa uliache. Tafuta kitu mbadala ufanye. Ndo mifumo ambayo tunaipata katika hii saumu ya Ramadhani na saumu zingine zote. Kwa wewe kama ni mfanyabiashara, umeuza mchele ukaona biashara haitoki, usiseme ah, mimi bwana mambo ya biashara basi bwana, kwa sababu nimepambana wewe haijatoka. Badilisha biashara. Ndio maana yake. Umeuza biashara ya mchele hautoki, nenda kauze chipsi. Umeuza chipsi uelewe, nenda kauze viatu. Umeuza viatu uelewe, nenda kauze hiki. Umeuza hiki, katafute kazi nyingine. Yaani Mungu anakuonyesha hakuna udhuru kwamba kitu fulani nimeshindwa basi nikae tu. Ndio maana hata mgonjwa amesamehewa kuswali katika njia za kawaida, lakini unaambiwa utaswali hata kwa ishara ya macho tu. Kwa nini? Mungu hapendi mtu kushindwa jambo ukajibweteka. Leo vijana wangapi wameshindwa kufanya kazi fulani akajibweteka tu, ametulia kwa sababu kashindwa kufanya ile kazi. Umeshindwa kufanya hiki, fanya kile, ndo maana yake. Tena Allah akaendelea akasema, faman tatawaa khairan, atakayeweza kufanya kheri, atakayeweza katika hao wasiojiweza akiamua kufanya Allah anasema faman tatawaa, anasema faman tatawaa, atakayejitolea kufanya katika hao wasiojiweza, yani mzee, mtu mzima au mgonjwa, ugonjwa wake ambao hautarajiwi kupona, lakini akasema acha mimi nifunge. Faman tatawaa khairan fahuwa khair, atakayeweza kufanya basi itakuwa kheri kwake. Fahuwa khairul lahu, itakuwa hiyo ni kheri kwake. Wa antasumu, na ikiwa wataamua kufunga pia, khairul lakum, ni bora kwenu. Hapa nataka tuweke nukta nyingine. Faman tatawaa khaira, atakayeweza kuzidisha, sorry, maana hii hapa ya kwanza, faman tatawaa khairan, atakayeweza kuzidisha kheri, atakayeweza kuzidisha kheri, basi itakuwa kheri kwake. Yani kwa hivi, Allah aliposema watu watoe fidia ya kuwalisha maskini, ukiweza kufanya kheri nyingine yoyote, ukiweza kuzidisha zaidi ya hiyo ya kuwalisha maskini, Allah anasema ruhusa. Na hapa kuna kitu jifunze kidogo, tutaenda nje mada kidogo, lakini tumo ndani ya mada. Faman tatawwa khaira, atakayeweza kuzidisha kheri yoyote, fahuwa khairul lahu, ni bora kwake. Yani kuna watu huwa wanasema hakuna ruhusa kwenye Uislamu kufanya kitu ambacho Mtume na maswahaba hawajakifanya. Wako watu wa namna hiyo.
Hizi mada za mzee wetu mzee Abu Idi rahimahullah, Mungu amrehemu, lakini tunapita kidogo katika nyanja zake. Kuna watu wanadai kwamba huruhusiwi kufanya kitu chochote katika Uislamu kile ambacho Mungu hajakielekeza kwa ishara ama kwa moja kwa moja, au mtume hajakifanya au kukielekeza. Aya hii inapingana na hao watu, inasema hivi: faman tatawaa khaira, atakayeweza kuzidisha kheri, fahuwa khairul lahu, hilo jambo kwake ni kheri. Kwa hiyo mambo ambayo hutakiwi kuyazidisha ni yale tu yaliyopangwa na kanuni za sheria na yakasemwa haya yatafanyika kwenye mfumo huu na yakawekwa kanuni ya kudhibiti. Mfano, swala ya dhuhuri ina rakaa 4, huruhusiwi kuzidisha kuswali 5. Lakini kinyume na zile swala wanasema zilizokuwa zimewekewa kaida maalum, vizingiti maalum, kinyume na hizo ibada zingine zote waruhusiwa kuzidisha. Sasa ikiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya maulidi, kama wale walioweka maulidi wakasema sisi tunataka tuzidishe tu kheri, badala ya kusoma maulidi vyumbani mwetu, au nikashika tu nikasema Allahumma salli ala Muhammad peke yangu, nimeamua kualika na watu, wale watu nimewalika naandaa na chakula, tukaandaa na sherehe, tuimbe, tufurahi, tumfurahikie Mtume. Huyu kaamua kuzidisha kwenye kheri, kazidisha ile mnayojua nyinyi, kwa hiyo ni kheri kwake. Wale watu ambao watasema baada ya swala hairuhusi kuleta dua, istighfari wala kuleta kutoa kwa sauti dua yoyote ile, kwamba mkimaliza swala kimya kimya muondoke. Wewe ukisema sisi tunataka tuzidishe kheri hapa, yani lengo letu kheri zizidi, kwa tusome kwa pamoja, tutoe sauti ya pamoja, tusome dua kwa pamoja, lengo kuzidisha kheri. Madamu lengo lako ni kuzidisha kheri, fahuwa khairul lahu. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni bora kwako. Akawaambia na wazee, wa antasumu khairul lakum, na mkifunga ni bora kwenu, in kuntum taalamun, ikiwa nyinyi mnalijua hilo. Kwa hiyo hapa tumejifunza ni kwenda kinyume na ada, kwa ili nafsi yako iweze kuwa na sifa ya uchamungu, hata ya mambo yako ya kawaida. Kama ilikuwa wewe siku ukiamka tu asubuhi lazima ushike simu uingie TikTok, sema ndani ya Ramadhani sitoingia TikTok, ila nitaangalia mawaidha tu na nitatoka. Wewe sasa utajikuta umetoka ndani ya Ramadhani, umezoea ule mfumo wa kushika simu na kuangalia mawaidha tu. Hii ndiyo maana ya somo kukutengeneza. Kwa tusisubiri somo itutengeneze kwenye kufunga tu peke yake na kuswali tu. Labda umefanikiwa kuswali swala zote, kheri kwako, barakallahu fika. Umefanikiwa kurudi nyumbani mapema, kwamba ulikuwa unarudi saa 4 za usiku, sasa lazima urudi saa 12 uje kula futari nyumbani, khairu lak, bora kwako. Lakini na haya madogo madogo haya, kwamba ulikuwa lazima usikilize mziki wewe, yani ili moyo wako utulie. Ukiwa na mastresi huwa unafanya nini? Ukiwa na stresi unachukua podi zako unaweka masikioni unasikiza mziki. Ndani ya Ramadhani sema kitakachonitolea mimi stresi ni darsa. Ukifanya hivyo, ukiondoka Ramadhani utakuwa uko sawa. Nimekwambia ila yale mambo ambayo Mungu mwenyewe kayaainisha kwamba haya yaendee kinyume. Mfano, baada ya kuyaongea haya, Allah akajua kwamba kuna watu watachukua hii advantage kumwambia mke wake, sikiliza, umemsikia shekhe, pengine umesikia darasa langu hapa, mtu atamwambia mkewe, umemsikia shekhe anasema yale mambo ya ada tuyaache, tende kinyume. Kwa hiyo Ramadhani mimi na wewe hakuna kukutana, yaani Ramadhani yote mimi na wewe hakuna kukutana. Allah kwa kulijua hilo na kujua kuna watu watafanya hivyo, akasema uhilla lakum lailata siyami arrafathi ila nisaikum. Umeona Allah alichokisema hapo? Mmehalalishiwa ule usiku wa Ramadhani kuwaingilia wake zenu. Allah katetea hili jambo, kasema yote mnaweza mkaenda kinyume, ila ili swala la kukutana na wake zenu ili endeleeni nalo usiku. Msije mkasema bwana, Ramadhani imeingia, madamu Ramadhani imeingia sasa mke wangu mimi na wewe hatukutani tena. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu Ramadhani ni kwenda kinyume na ada. Umemsikia Sheikh alivyosema, kwenda kinyume na ada yetu. Na sisi ada yetu kila usiku lazima mchezo fulani uendelee. Sasa kwa hili tunalifunga. Allah akasema uhilla lakum lailata siyami arrafath ila nisaikum. Mungu anasema nimehalalisha kwa usiku wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani kukutana na wake zenu. Hunna libasu lakum, hawa wake zenu ndio vazi lenu. Wa antum libasu lahunna, na wao nyinyi ni mavazi kwao na wao ni vazi kwenu. Alima Allahu annakum kuntum takhtanun, Allah anasema anajua nyinyi mlikuwa mnakhtani, yani nafsi zenu zilikuwa zinababaika juu ya jambo hili. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Mungu anasema anajua kwamba nafsi zenu zilikuwa zikihangaika juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, somo ya Ramadhani tujifunze kwenda kinyume na ada zetu tulizozoea katika kila mfumo wa maisha. Mfumo wote wa maisha. Ulikuwa kazi yako ni kwenda maskani, achana na maskani. Ilikuwa kazi yako kwenda kwenye mabanda ya mipira kuangalia mpira, si mwezi mmoja tu kutakuwa na game ngapi ndani ya mwezi? Labda game mbili tu au moja. Acha kwenda. Ukifanya hivyo utajikuta mbona niliweza Ramadhani, mbona niliweza hivi. Lakini kuna watu leo Ramadhani yeye mchana ndo anaacha kuvuta sigara, yaani ikiingia tu adhana anafungulia na sigara. Huyu naye unasema Ramadhani inamsaidiaje? Saumu inamsaidiaje? Haiwezi kumpandisha imani saumu yake, kwa sababu yeye zile ada zake anazo. Yaani unajua kuna watu yale mambo ya mchana yanostop mchana anafanya usiku yote. Sasa kuna lengo gani? Yaani mambo yote. Na wengine Ramadhani yao saumu yao ni kubadilisha tu mfumo wa kula, yaani amebadilisha ratiba tu kwamba oh, aha, sasa hatuli mchana tutakutana usiku. Ndio maana chakula cha asubuhi kinawekwa pale, chakula cha mchana kinawekwa pale, na chakula cha usiku kinawekwa pale. Vyakula tele? Hapana, jifunze kubalance hata kwenye kula, kwa sababu ndio lengo la saumu. Kwa ndugu zangu, mkifuata taratibu hizi, ukawaza hivi ninavyowaza mimi na nilivyokuelekeza, utaona at least kama sio kwa 100%, basi hata 30%, 20% ya ucha Mungu utauona, utakuwa umezoea. Miongoni mwayo, acha kusema uongo. Haya ni mambo hatari sana kwa ajili ya somo yako. Acha kutamani tamani vitu ovyo. Haya ni mambo hatari sana kwa ajili ya somo yako. Usijishirikishe na vikao visivyokuwa na maana. Haya ni mambo hatari kwa ajili ya somo yako. Ukifanikiwa kuyafanya hayo, ondoka sasa nje ya Ramadhani, endelea na huo mfumo, utakuja kuona umuhimu wa kitu. Mimi niseme baada ya kusema haya, walafu wa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.